Imam Abi Hanifa alikuwa akiunganisha udhu aliyousalia Isha anausalia sala ya alfajiri. Sisi wenyewe tukishangaa tunapoelezewa haya mambo, inakuwaje mtu anasali udhu wa Isha na usalia alfajiri? Lakini zama za WhatsApp na dada zake WhatsApp tumejua kwamba kweli unaweza ukaunganisha Isha na alfajiri kama kupepesa. Unaweza ukainamia mitandao usiku kuanzia saa 2 usiku mpaka unaambiwa as-salatu khairun minan naum, alafu bado unasema bado sijaimaliza hisa yangu. Kile unachoshughulisha nacho hujakimaliza, unaona imeadhiniwa haraka, mbona kumekucha haraka sana? Kwa hiyo unaweza hata ukaunganisha udhu wako wa Isha ukasalia nini alfajiri. Vijana ambao wanatumia social media wanaweza wakanielewa. Ni mara ngapi umekesha macho macho kabisa, huendi kokote, umeinamia simu yako, internet yako, kompyuta yako, unahama kutoka katika hili unakwenda kwenye jambo lingine. Kwa hiyo ni vizuri wazee wakawa wanayajua haya, kwa sababu hapo katika mitandao wengi pia huwa wanapotoka, hususan watoto, kwa sababu watoto ndio watoto. Vijana bado hawajakomaa kiakili, wanaona mambo ambayo si saizi yao kuyaona, wanavurugwa, akili inachanganywa na vitu vingi ambavyo watu wanaviona kwenye mitandao, hususan watoto huwa wanapenda kufanya majaribio. Ameona mtu anavuta shisha, akipata wenzake wanajua shisha, anambia na mimi nijaribu kidogo. Akiona vitu aina fulani fulani ambavyo yeye hajawahi kuviona vina muathir, na binadamu anakuwa na ghariza, matamanio. Kwa hiyo anatokea mambo mengi ambayo mtu anajifunza kupitia katika mitandao. Hii mitandao ni kisu chenye makali mawili, kinapata huku na kinapata huku. Kwa hiyo itategemea kiasi gani mtu atakitumia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatutaka tuwaandae watoto jasadiyan, aqliyan, kwa mwili na akili tuwaandae. Ndio maana Qur'ani inasema waa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum. Anasema wajiandaeni, sio mnakurupuka tu kwamba likitokea jambo mnafanya tu. Hakuna kufanya bila maandalizi. Aiddu, lazima mtu ajiandae. Sasa Qur'ani inasema maandalizi ni muhimu. Sio unasema namwachia Mungu mimi kila kitu, Mungu atanifanyia. Hapana, yeye Mungu ndo anakuambia jiandae. Mastata'tum, kadri ya uwezo wenu. Kana kwamba anasema jiandae kadri ya uwezo wako, patakapobaki sasa niachie mimi. Lakini ujiandae, usiseme namwachia Mungu. Hapana, jiandae kwa kadri ya uwezo wako. Ya Rab, huu uwezo wangu nimejiandaa mpaka hapa, sina zaidi ya palipobaki na kuachia wewe. Ndio Allah, waaidu lahum, hao wanaotaka kumaliza dini ya Mungu na kummaliza mtume wenu na kukutoeni katika nchi yenu na kufanya mambo ambayo yatakuja na madhara kwenu, aiddu lahum, na nyinyi andaeni, mujiandae kwa ajili yao. Mastata'tum min quwwa, kwa kadri ya uwezo wenu katika jambo la kuwa na nguvu. Ziko wapi nguvu? Zitafutwe. Ndio maana Mtume anasema alipofika katika nchi ya Maka, watu wa Maka wakawa wanasema waacheni waingie hapa, wenyewe walikuwa hawashibi, hawana nguvu, wamekonda kwa sababu ya homa, ni madhaifu. Mtume akazisikia hizi habari za masimango kutoka kwa makafiri. Makafiri wanasema tutawaona, Wameenda zao Madina, wamepigwa na malaria, wamepigwa na njaa, ni watu hafifu, waacheni waje tuwaone. Mtume akasema rahimallahu mra'an arahum alyawma min nafsihi quwwa, Mwenyezi Mungu atamrehemu mtu ambaye atawaonyesha hawa leo kwamba sisi tuna nguvu, hatujakonda, hatujadhoofishwa na maradhi, wala umaskini haujatuathiri, bado tuko physically fit. Waonyesheni kama mko sawa, hamuumwi, mna nguvu. Na mtu atakayewaonyesha kwamba wana nguvu, Mungu atamrehemu. Ndio maana Waislamu wakaingia Maka kufanya umra, ile tawaf alqudum, wakaachia mabega yao ya kulia. Unavaa zile shuka mbili, sio? Bega la kulia unaliacha wazi, unafunika bega la kushoto, alafu unakwenda mwendo wa jogging ile tawaf. Kwa hiyo mnasema sisi tumejaa maradhi, tuna pele katika mili yetu, asema waonyesheni, angalieni misuli yetu namna ilivyo. Alafu mnasema sisi tunaumwa. Mwenye kuumwa anatembea kwa mwendo wa jogging katika kufanya tawaf, mizunguko minne mitatu ya mwanzo watu wakawa wanakimbia dhikri, wanasema labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika, huku mtu anakimbia. Wenyewe walipowaona wakashangaa, hawa ndo wanaumwa hawa. Tumepata habari kwamba wanaumwa hawa, ni madhaifu hawa, ni wanyonge. Kwa hali hii wanaumwa hawa? Hawa hawaumwi bwana, angalia wanavyokimbia. Waonyesheni nguvu, wakaonyesha kwamba sisi tuna nguvu. Na moja katika athari zilizopokewa, baadhi ya ulama wanasema ni athari ya Umar ibn al-Khattab, nasema allimu auladakum rimayata wasibahata, wafundisheni watoto wenu namna ya kuachia mikuki, yani kulenga shabaha. Wasibahata, wafundisheni watoto wenu namna ya kuogelea. Watu wanaweza wakafikiria haya mambo ni mambo ya kizungu, sijui mambo ya kimagharibi. Angalia yanazungumzwa katika athari zetu za wema waliotangulia. Wafundisheni watoto namna ya kuoga, hususan nyinyi watu wa pwani, nyinyi watu wa visiwani. Pwani ni jirani yako, lakini ukidondoshwa kama nanga unakwenda mpaka chini, ukirudi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. At least watu wa pwani wao wanajua kuogelea. Mirza, mbona umebadilisha kipembe leo? Unajua kuogelea? Wangapi katika sisi tunajua kuogelea? Ni muhimu watoto wa Kiislamu, watoto wa pwani, watoto wetu wawe wanajua kuogelea. Kuachia mikuki, unaweza ukasema mbona hii ni mambo ya kizamani. Hata leo inatumika katika kuwinda, kusaka, hata katika mambo ya michezo. Hujawahi kuona katika michezo ya Olympic na vitu vinginevyo wanafanya zile shabaha kulenga, na hata zipo bunduki za shabaha na vitu kama hivi. Uwe ukakamavu, mtu awe anajua ukitokea jambo lolote linahusiana na mambo ya shabaha anajua. Kwani we huendi katika jeshi, huendi katika polisi, huendi katika kuitumikia nchi yako, kunahitajia kule walenga shabaha, kunahitajia kule masharpshooter. Hivi vitu ni vitu ambavyo vimezungumzwa, lakini haviji hivi kama kuvuma upepo, vinaandaliwa. So wazee wanatakiwa waandae watoto wao. Kama wewe unaenda baharini, mchukue mtoto wako mdogo. Mimi wanaona wazungu wanakichukua kitoto miaka 2 na kitupa kwenye swimming pool na kinaogelea. Sisi tunabaki tunashangaa, kitoto kidogo kinaogelea. Mimi babu zima ni kwa nini? Kuna umuhimu wake. Mwili huu unataka ukakamavu.
Jogging, walking, kuenda mbio, kuruka viunzi, kurusha mikuki, musaraa, wrestling, hivyo vyote vitu ambavyo unatakiwa uvijue. Akija mtu hapa anamnyanyasa imamu wako, unamtupa mieleka, unampiga ngwara nangu, unamtetea. Vitu hivi vinatakiwa, lakini unapokaa utumii mwili wako kwa jambo lolote, wewe ni starehe, ni uraibu, ni kusengenya watu vibarazani, huna moja unalolifanya la maana kwa ajili hata ya mwili wako. Basi hizi swala hizi mnazoziona, hii kwenda na kurudi, hii ni moja, mbali na ibada, ni exercise ya hali ya juu. Hii swala umba unatoka asubuhi alfajiri unaenda zako msikitini, na wengine msikiti uko mbali kidogo, inabidi walking. Ile walking peke yake, mbali na ibada, unakwenda kwenye ibada, ile ni exercise ya hali ya juu. Alafu angalia hizi activity za kunyanyuka, kurukuu, kusujudu, zote hizi ni activity za nashatat za kufanya mwili kuwa vizuri. Unapinda hivi, unakaa, hata zile staili za kukaa atahiyatu ya mwanzo ya mwisho, zote zile unakuta mwili unapata habari zake. Sasa hii ni maana ya zile faragha zinajazwa kwa kitu cha manufaa. Niambie, una mbali na nadhafa inayopatikana, mbali na ule usafi, lakini kila swala unatawadha, uso unautawadha, mwili kila wakati unagusa maji, usafi wa hali ya juu Muislamu. Ndio maana Muhammad Abduhu au Muhammad Abdu alipokwenda Ufaransa, walipokuwa wanampa chakula wakampa na vijiko na uma zile na visu, asema hapana, situmii, nitatumia mkono wangu. Kauliza kwa nini? Akamwambia mkono wangu ni msafi. Akamwambia hizi ni safi, ni mpya, wala hazijatumiwa. Au tunazikosha hizi? Naweza mnazikosha mara ngapi? Tunazikosha mara moja, tunampa mtu. Hiyo anaambia mimi mkono wangu naukosha mara 5 kwa siku. Aghsiluha fil yawmi 5 marrat fahiya andhafu min hadhihi alashwak, ni msafi huu mkono kuliko hizi nyuma hizi na vijiko hivi na visu vyenu, ni msafi kabisa, kwa sababu kwa siku mara 5 lazima ukoshwe. Mbali na kukoga, mbali na sunna, mbali na udhu wa sunna, kunakuta Muislamu ni mtu wa nadhafa nadhafa, ni mtu wa ukakamavu, kwenda na kurudi. Hizi swala na ibada nyinginezo zote, kama hiyo ibada ya hija ndo kabisa moja katika hikma za hija, unaufundisha mwili ukakamavu. Na wallahi alazim, katika miaka yote mimi ninayokwenda hija, hakuna wakati ambao najiona mwepesi kama ule wakati ambao nimerudi kutoka hija. Na yote ni kwa sababu ya ile kwenda kurudi. Unakwenda unatembea kilomita 3 kila siku, 7, 10 bila wewe mwenyewe kujua. Ukienda Mina na Arafat na Muzdalifa ndo kabisa. Basi hivi ni vitu ambavyo wewe unaviona ni ibada, lakini ndani yake pia kuna mazoezi ya viungo, kuna vitu vya kufanya ukakamavu na mwili kupata faida mbalimbali. Kwa hiyo istidadi ya watoto kuandaliwa mazingira hii, kuamrisha kwenda kuswali peke yake ni kukijaza kile kikombe ambacho kingejaa upepo kama hutotumisha vizuri na kukijaza vitu vya maana. Alkhiltatu alfasidatu wa rifaqu su. Leo tuje tuzungumze uchanganyikaji mbovu wenye kufisidi na marafiki wabaya. Mtoto unaweza ukafanya kazi wewe baba ukasema alhamdulillah, nimewalea watoto wangu katika maadili, watoto wangu ni wazuri. Lakini wanaenda shule hawa watoto, kule shule wanapata classmate ambao wana tabia mbalimbali tofauti tofauti. Wanaenda chuoni madrasa, wanaenda high school, wanaenda popote pale ambapo wataenda kuchanganyikana na watu ambao si ndugu zao, Si jamaa zao, si binami zao, si watu wao wa karibu, ni watu wengine ambao nao yeye amekuja pale na mafundisho mazuri ya wazazi wake. Ukimwona mtu mzima msalimie, usimtete, usimtukane mtu, usimseme mtu vibaya, ukiwa na kitu changia kumgaia mwingine. Maadili mazuri kabisa, baba amejitahidi. Lakini anafika kule sasa anapata walimu wengine. Hapo ikiwa wale anaofuatana nao sasa ni wazuri, itazidi yale maadili yako uliyomfundisha baba kuzidi kuwa mazuri. Sasa je, ni wabaya? Na ndio wengi. Utakuta mtoto anabadilika tabia, utakuta mtoto yule uliyemjua siye, mpaka unajiuliza wewe, nani aliyekufundisha hivi vitu? Anaye mwalimu, anaye mwalimu wa darasa, anaye mwalimu mkuu huko huko nje, ambaye si baba yake wala sio mama yake wala sio kaka yake. Walimu wanawapata nje ya nyumba, na ni wengi wavunjifu, wanaovunja maadili, wanaovunja karakta nzuri ambazo wewe umezijenga kwa mtoto, wapo wengi sana. Anasema ingelikuwa nyuma ya kila mwenye kujenga yuko mvunjaji mmoja tu, la kafa, ingetosha kwamba anafanya uharibifu mkubwa. Yaani unajenga kozi zako 10, alafu anakuja mvunjaji mmoja tu anazivunja tena kwa usahali sana. Wewe ulikuwa pale unapima napima maji sijui na kabiro sijui nani, unapima pima zote, yeye atakuja pale na nyundo tu apige moja tu zidondoke. Anasema ingelikuwa nyuma ya kila mjengaji yuko mvunjaji mmoja, ingetosha kuharibu. Sikwambii nyuma ya kila mjengaji wako wabomoaji 1000. Wabomoaji ni wengi kuliko wajengaji. Umepata tabu kujenga, wakuja watu wanabomoa kiulaini kabisa. Ndo mwingine akasema abni rijala wa ghairi yabni alqura, mimi kazi yangu ni kujenga watu, lakini mwenzangu kazi yake ni kujenga majumba na kujenga miji. Washattana baina quran wa rijal, nani mwenye kazi ngumu kati ya mtu mwenye kujenga nyumba na mtu mwenye kujenga mtu? Nani ana kibarua kigumu? Mtu. Kumjenga mtu mpaka akaelekea, akawa na maadili, akawa mtu mwenye manufaa, watu wakafaida naye, akhlaq zake zikawa nzuri, ni ngumu sana. Sasa hii ndio ilikuwa kazi ya mitume. Wewe unafikiri mtu amwache mkewe amemwoa jana, usikie haya ila aljihad, atoke aende na yeye kupigana vita, amwache mke wake mpya? Ungesema wa zamani ameshamaliza miaka, sema kisha mchoka, ndo kwanza. Na nyinyi mabwana harusi mnajua ikiwa ndio kwanza ndoa inakuwaje? Hata kutoka hutoki, uko kule, lakini ndio kwanza mtu na anatoka kwa sababu anajua mafundisho ya mtume ni nini. Kwa hiyo kile unachofundishwa kile na mzazi wako, wewe mtoto, kihifadhi na usikubali mtu mwingine akaja akabadilisha. Ulikuwa mzuri wa maneno, usiwe mbaya wa maneno. Kazi yako kutukana ovyo, kwa sababu kule utakwenda kukuta watu wanatukana we, na mtoto sasa naye anazoea. Akifika nyumbani anaweza akamtukana mdogo wake, na wengine maskini huwa wanatukana hata pia hawajui kama yale ni matusi. Kuna watoto wengine wanakuwa hivyo, unamsikia akasema neno hii, unamuuliza hiyo ulosema ni nini maana yake? Sasa nimemsikia Muhamedi, nimemsikia Ali, nimemsikia Fatuma, nimemsikia Mariamu kule shule anasema hivyo, kasema hivyo. Anaona kama mtu akihamaki ile ni maneno tu katika maneno ya kuonyesha mtu kuexpress hasira zake, kumbe ni matusi makubwa. Hayayasikia pale nyumbani, kayasikia wapi? Sasa kule anazoa vitu vyote, zile takataka analeta nyumbani, hususan mtoto anapokuwa akili yake kidogo bado sio Mwenye kuchanganua mambo, ni yule wa kuburuzwa, ni yule mtu wa kufuata mkumbo. Kuna watoto wengine wanasema no, mimi sichezi tena na wewe. Kwa nini? Unatukana, una vitendo vibaya, una vitendo vichafu, una tabia mbaya, na anaweza kuja nyumbani akashtaki. Vitu vinatokea. Huyu dhamiri yake iko very strong. Mafunzo aliyofundishwa na baba yake na mama yake, hata huyu atafaulu. Na kuna wengine wanatekwa, wanapelekeshwa tu, tena wanawaonesha wale wahuni kwamba ile ndio ujana dume. Niliwahi kuwaambia hapa siku moja katika darsa kwamba sisi tulisoma katika skuli, shule za boarding, madrasa za boarding, na kule boarding kuna mambo mengi, na ndo hayo tulipokuwa vijana. Sasa darasani kulikuwa na baadhi ya wanafunzi wenzetu, macho yako yakiwa kama haya yangu hayana rangi nyekundu, sema wewe mwanamume gani wewe? Mwanamume unatakiwa macho yako yawe red. Sasa nifanye nini? Vuta bangi, utaona siku moja utakavyokuwa mtu barabara. Sasa maskini wewe hukubali kwamba macho yako kama ya mwanamke tu bwana, hukubali, unataka na wewe macho yako yawe rangi nyekundu kwamba uonekane kweli wewe ni mwanamume. Hakuna mtu hapa atataka kuonekana mwanamke. Bangi mpaka madrasa zinapatikana kwa sababu ya urafiki mbaya. Kwa bahati mbaya shule madrasa yetu ilikuwa wanakuja wa nje, tunasoma nao, na wale wa kulala pale pale wapo. Tuna marafiki nje, watu aina mbalimbali, watu wakiruka ukuta kwenda sinema, kwenda disco, vitu vyote hivyo vyote vyote vyote. Bangi zipo na madawa kulevya mengineyo yapo, na watoto kutoka katika kila aina. Unajua, na wazee wengine si mtoto wangu huyu amenishinda, mara namwambia bwana mpeleke madrasa. Akakushinda nini? Anavuta mpaka bangi huyu, mpeleke kule watamtengeza. Kumbe anaenda kule naye kutengeza wengine. Yule yule anayejua bangi anakwenda nayo. Kuna watu hata hawaijui bangi imekaaje, yeye anaijua, akiona tu mche wake, watu wanasema mboga hii, mboga, sio mboga hii, sio mchicha hii, bangi, anaijua vizuri. Basi anaisokota, anaivuta, anakupa na wewe, kwa sababu hutaki kuonekana macho yako meupe, na wewe unapiga bangi, alafu ndio inakuwa inaanza mwanzo. Sasa na kuna wahuni wengine mpaka wanaitungia mashairi. Mimi niliwahi kusikia mashairi ya kuisifu bangi, anasema albanju walhashishu sawa, sema bangi na hashish, hashishi yani nyasi au madawa yale ya mitishamba. Anasema albanju walhashishu sawa, bangi na hashishi ni kitu kimoja tu. Kisha sema fil batni dawa, ni dawa ya tumbo. Haya, ulisikia lini bangi ni dawa ya tumbo? Sema indama alainu la tara sawa, wakati macho hayaoni vizuri yakitumia bangi. Sasa unaona mpaka watu wanaisifia bangi, na mpaka leo vijana wetu wanavurugwa siku ya harusi, wengine wanavuta bangi. Ambia bwana, usije ukatuangusha. Mimi siku ya harusi yangu bwana, piga bangi moja nzuri. Nilivyofika kule bwana, mimi sina haya kabisa. Eti usipokuwa na haya ndo unakwenda kufanya mambo yako vizuri. Na kama tungekuwa tunaweza tukafanya sensa hapa tukawauliza watu wasiseme uongo, ni Ramadhani na Mungu anakuona na uko msikitini, sema kweli, hujavuta bangi wewe siku ya harusi? Utakuta ipo percentage ya vijana mtu amepiga bangi. Sasa haitokuacha ile, kwa sababu uraibu ndio uraibu. Utapiga siku ya harusi, kiona mambo kidogo mengine unarudia unarudia mpaka inakuwa hook. Umekuwa umeshaathirika na kama vile sigareti ambazo zinawaathiri watu, mirungi na vitu vingine vyote, wanaanza kidogo kidogo, na wengi huwa wanafundishwa na rafiki zao. Ndio maana wazazi wanatakiwa wawe aware marafiki za watoto wao ni akina nani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi Ya Abu Musa al-Ash'ari, hadith sahih, anasema mathalu ljalisi salih wa jalisi su kahamili lmisk, mfano wa rafiki mzuri na mfano wa rafiki mbaya ni kama muuza uturi. Hamili lmiski, yani aliyebeba manukato. Wa nafikhi lkir, na mfano wa adui wa rafiki mbaya ni kama mfua vyuma mwenye kupuliza kwa ajili ya kutengeza tengeza na kutoa kutu vile vyuma vyake. Hawa wasema ni mifano kwa marafiki. Rafiki mzuri ni kama aliyebeba uturi. Mtume anasema imma an yahdhiyaka au tabta'u minhu au tajidu minhu raiha au rihan tayyiba. Rafiki mzuri ni kama muuza uturi. Muuza uturi kuna mambo matatu unayapata kutoka kwake. Ima atakugaia, ukiandamana na muuza mafuta, atakwambia na wewe chako hiki, japo kitole kile kitola kimoja kidogo nakupa, au utanunua wewe kutoka kwake, bwana mimi naitaka hii, tena utakuwa unatumia unanukia. Kama hajakugaia utanunua, lakini kama hujanunua wala hujagaiwa, anasema tanalu minhu rihan tayyibatan, utakuwa wewe unasikia ile harufu nzuri. Kusikia harufu nzuri vile vile ni katika neema, ni mambo yapendezayo. Hakukupa, hukununua, lakini unasikia kunanukia, sio kunanuka, unafarijika, oh, moyo unafurahi, nasikia harufu nzuri. Huyo ndo rafiki gani? Mwema. Lakini rafiki mbaya kanafikhi lkir, imma an yuhriqa nafsa thiyabak, fi riwaya yuhriqa baitak. Rafiki mbaya ni kama mfua vyuma, ima akuunguzie nguo kwa moto ule kakupuliza puliza, au nyumba yako, wa imma an tanala minhu, au uipate kutoka kwako rihan muntinatan, ile harufu mbovu ya moshi na zile kutu kutolewa na vyuma, kunanuka pale. Kwa hiyo kama hukuunguzwa nguo yako utasikia harufu mbaya. Sasa huyu ndo rafiki mbaya. Kwa hiyo mtoto wako kama ana rafiki mzuri, ataambukizwa uturi, atapewa uturi, atanunua uturi. Mbona siku hizi yuko hivi, akipita mtu anamsalimia, akimwona mtu mzima anamsaidia mzigo, ni mnyenyekevu, ni mwenye huruma kwa wadogo zake. Unaweza ukashangaa, we hukumfundisha yote haya vipi? Kumbe kuna wenzake ambao hawakubali kumwona mtu mzima bila kumkimbilia kumpokea mzigo, au mambo ambayo leo hayapo kabisa katika jamii yetu. Wewe ukimpata mtoto leo anamwamkia mtu mzima bure bure tu, na ukimwona ameng'ang'ania kuamkia, anataka kuomba hela. Zamani wanakuamkia. Akirudi nyumbani mtoto anawaamkia kwanza wazee wake. Leo mtoto anaamka nyumbani kwao, haamkii baba wala mama, atakuja kukuamkia wewe barabarani, na baba wala hujali. Katika madrasa kulikuwa kuna somo tulifundishwa tulipokuwa wadogo kama hawa, linaitwa akhlaq, adabul walidain, adabu za wazee pale nyumbani. Kuna adabu maalum, uishi nao vipi wale, mpaka anakuambia alla tandhura ilaihima shazara, yani usiwatizame wazazi wako kwa macho ya madharau. Mpaka kumtizama baba na mama anakufundisha usimkazie babako macho, kwa sababu haya macho haya yana message. Unaweza ukamtizama mtu ukaona huyu amenitizama kwa jicho la upendo, kwa jicho la huruma, kwa jicho la yani kama kunitanabahisha kwamba anafanya kitu kibaya. Jicho hilo lina kila aina ya sign.
Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim lamma sami'u dhikra. Allah anasema walikaribia kukudondosha hao makafiri kwa macho yao, namna wanavyokutizama. Sasa kutizama pia wewe pale nyumbani kwako, achilia mbali kusema. Ndio Allah akasema, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Aya hizi zinakutosha wewe kujua wazazi wako uishi nao vipi. Anasema hata lile neno ambalo halina maana usithubutu kulitoa mbele ya baba au mama. Sasa wanaweza wakawa wamekulea vizuri hawa, lakini marafiki wakakubovua. Mtume anasema almar'u ala dini khalilihi, mtu huwa anaipokea akhlaqi na mwendo na dini ya rafiki yake. Wale marafiki wana tabia ya kuambukizana. Anasema as-sahibu sahib, sahib sahib. Sahib ni sahiba, rafiki. Sahib, sahib maana yake ni kuvuta. Kwa hiyo sahibu sahib, yani rafiki ana tabia ya kumvuta rafiki yake katika lile ambalo analo yeye. Sijui kama tunaelewana. Ndio ukiandamana na masahiba wanacheza mpira, naona kuwa mchezaji mpira mara nyingi. Ukiandamana na masahibu waogeleaji baharini, na wewe unakuwa muogeleaji. Ukiandamana na masahibu wezi, na wewe huko mbali kuwa mwizi. Ukiandamana na masahibu wanaopenda kuendesha mabaskeli, magari na vitu vya na wewe yani uko katika dini ya rafiki yako, uko katika mwendo wa rafiki yako. Lianna sahiba sahib, anakuvuta kule aliko yeye. Na watoto wa kike vile vile, ukimpata shoga yako ana mambo moja mbili tatu, na wewe utakuwa na moja mbili tatu, yale yale, mnakwenda katika ile ile mistari ile ile. Sasa ole wako awe ana vitu vibaya. Ndio maana wale wazee wakikwambia mimi sitaki uandamane na mtu fulani, usiwaone ni wajinga. Shoga yako mimi simpendi, sitaki uandamane nao, kata mawasiliano, kwa sababu wameshaona na wameshapitia mengi. Ndio maana tunasema sisi tumeshakuwa watu wazima, na mtu mzima anakuwa anapitia mambo mengi. Na ndio maana nikasema umri unamchongea sana mtu. Huwa nasema sana kuwaambia vijana, wanaweza wakapatwa na jambo kubwa hawaliwezi, watakuja kwako. Na kwa nini waje kwako? Kwa sababu wanaona wewe ni mtu mzima, hili unalijua. Nikatoa mifano hapa kama mambo yanayofungamana na maiti. Jitahidi wewe mtu mzima iwe unajua kukosha maiti, kumvisha sanda, kumkafini. Ujitahidi unajua kumsalia, unajua kuzika. Sasa watoto wengine wanakulia wanaogopa mpaka maiti. Sasa akifa mtu hakuna mtu mzima, unafuatwa wewe. Wewe mtu mzima, wewe ulikuwa mwenyewe unakimbia kila maziko, sasa limekufika. Na mara nyingine linakufika nyumbani kwako, babu, twende katusaidie, baba yetu amekufa. Unaanza kubabaika, njoo msalie maiti wetu. Kiangalia unaonekana unasujudu badala ya nini, unaambia nini? Unasema baba yenu alikuwa mtu mkubwa, ndio maana sala yake imebadilika. Vyote hivi kwa sababu hukujifundisha kutokea ulivyokuwa kijana. Kwa umri wako unawafanya watu wakutegemee katika mambo. Moja ni kwamba wewe una experience, maanake wewe una miaka 60 sasa. Hebu niambie, katika life yako yote umezika watu wangapi miaka 60? Hivi bado tu hujajua kuosha maiti? Kila mwezi wanakufa watu wangapi kwenye, au hajafa mtu nyumbani kwenu bali hujajifundisha tu, unasubiri kitu gani? Wanajua wewe unajua.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo watoto na vijana watakukimbilia. Kwa hiyo jitahidi vile vitu vya dharura kama mtu mzima uwe navyo vya kijamii. Kwa hiyo watoto wapo, lakini wewe unawafundisha, unawaelekeza. Hivyo ndivyo unavyotakiwa. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema almar'u ala dini khalili, ndio hiyo tuliyozungumza. Anasema katika nyingine, iyakum wa qarina su, au iyaka, tahadhari tahadhari, wa qarina su, na rafiki mbaya. Sahib, qarin, jalis, zote yani watu ambao wanakuwa karibu sana na wewe. Iyaka wa qarina su, kaa mbali sana, tahadhari sana na rafiki mbaya. Fa innaka bihi tu'raf, kwa sababu wewe unajulikana kupitia yeye, wewe unatafsiriwa kupitia huyo rafiki. Umewahi kuona ule mfano wanasema albahaimu ala ashkaliha taqa'u, yani njiwa wanaruka na kundi la njiwa wenzao, kunguru wanaruka na makunguru wenzao, yani nyange nyange yange yange wale wanaruka na kundi la yange yange wenzao. Yani kila ndege hawezi akajichanganya na ndege wengine wakawa ni marafiki, wanaruka pamoja. Huwezi kumwona njiwa na kundi la makunguru wako pamoja, wana celebrate, utawaona wao kwa wao. Ndio urafiki namna. Kwa hiyo ukijiingiza wewe njiwa katika kundi la makunguru utahesabiwa na wewe ni nani? Ni kunguru vile vile. Misri mmoja aliwahi kusema, qul liman tusahib aqul lak man ant, qul liman tusahib aqul lak man ant, yani qul li man sahibuk aqulu laka man ant, niambie rafiki yako ni nani, mimi nitakuambia wewe ni nani. Ukishamwambia mtu mimi rafiki yangu ni fulani, basi atakwambia wewe ni mtu fulani. Yani anakujua kupitia nani? Kwa hiyo ukiandamana na wale madalali, ukisema tu mimi rafiki yangu ni dalali fulani, atakwambia sasa nipe bei ya nyumba ya mtaa fulani. Anajua huyo ni mwenzake na hiyo ndo kazi yako. Hata kama sio kazi yako, utakuwa una idea fulani, kwa sababu kila siku jamaa anazungumza kuhusu habari ya kuna nyumba Chukwani, kuna nyumba Buyu, kuna nyumba Mbweni, kuna nyumba kwa Mchina karibu na msikiti wa Othman Maalim. Vitu hivi vyote utakuwa wewe unavijua, kwa sababu ndio mazungumzo yake, mazungumzo yenu. Na tena anaweza akakutuma, e bwana, kule mtaani kwetu kwenu, ukisikia kuna pahala nyumba nini nini, ukawa unamfanyia kazi bila wewe kujua. Hivi vitu vina mata katika maisha. Kwa hiyo watoto wanaowaharibu au kuwatengeza, na kuwatengeza mara nyingi hakuna, kuna kuharibiana tu, ni marafiki tena wabaya. Na Qur'ani imetuambia al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Khalil, sahib, qarin, jalis, hizi zote ni aina za marafiki. Qarin yeye pia ni rafiki. Khalil ni rafiki wa ndani, rafiki yule wa ndani kabisa. Sasa anasema marafiki siku ya Kiyama watakuwa maadui. Al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun, marafiki watakuwa maadui wao kwa wao siku ya Kiyama. Huyo rafiki yako uliokuwa naye siku ya Kiyama mtakuwa maadui. Kwa nini? Kwa sababu ya yale ambayo utakwenda kuyakuta katika daftari lako. Mwanzo, mtu wa kwanza kunivutisha bangi ulikuwa wewe. Mwanzo, mtu wa kwanza kuniuza kwa wanawake na wanaume na kufanya mambo maasi na machafu mbalimbali, kuibia watu, kukamata watu, kuwa pickpocket, kuwachomolea watu, Kuwapiga kabari watu ulikuwa wewe. Yani unakuwa ni mwalimu katika mambo mengi ambayo mtu atakwenda kuyaona siku ya Kiyama yamejaa katika daftari lake. Na Allah anakuambia wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi linafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu alayha wala taziru waziratun wizra ukhra wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Kila insan, kila mwanadamu siku hiyo yale matendo yake yote ambayo anayafanya hapa duniani, alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaba. Kama umefungwa nayo kama cheni kidani, yapo hapa unayokwenda nayo, utafunguliwa, mwambie haya, soma, jisomee kitabu chako. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'um iqra'u kitabiyah inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanat alqadiyah ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi al'azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin falaysa lahu al-yawma hahuna hamim. Hamim ni rafiki pia. Wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Yote hiyo ni hasila. Hasila yani mavuno ya yale uliyoyatenda yote, na ukiangalia mengi, yule pale rafiki ndiye aliyekupeleka kule akakudidimiza katika mambo ambayo hayana maana, na pengine ukafa. Baada ya kufa yeye akasikia hutuba kama hizi akatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akarudi. Kesho ukamkuta yeye yuko peponi anakunywa supu kama wanavyosema Dr. Sule, na wewe uko motoni. Sasa unajiuliza, we ndio ulionifanyia haya? Mbona watauliza watu wa moto, mbona hatuwaoni watu tulikuwa tunawahesabu kwamba ni watu wabaya? Sasa jiangalie, jitizame. Kuna watu wanaharibu alafu wao wanabadilika. Sasa wewe ulioharibiwa unaweza ikawa too late ukaondoka katika dunia. Amekufundisha kuiba, unakuja unakamatwa, umeiba, kwa bahati mbaya linatokea la kutokea, unakufa kwa njia moja au nyingine, unauawa. Wizi hauna mwisho mzuri. Anakufundisha kukaba watu, kubaka watu, kubaka watoto wa watu, kufanya mambo ya ajabu ajabu, unakufa katika hilo. Yeye baadaye anarudi, al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adu, wewe ni wewe ni wewe ulionifundisha haya mambo. Allah anasema katika Suratul Furqan, wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil-ghamami wa nuzzila al-malaa'ikatu tanzila al-mulku yawma idhin al-haqqu lir-rahman wa kana yawman 'ala al-kafirina 'asira wa yawma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Angalia mazungumzo haya haya tunayoyazungumza katika Suratul Furqan. Allah anasema siku ya Kiyama kuna watu watauma vidole kwa majuto, watasema ya laitani, ya laiti lam attakhidh fulanan khalila, sikumfanya mtu fulani ni rafiki yangu. Unaona, anajutia urafiki wake na mtu fulani siku hiyo ya Kiyama. Yauma ya'addu dhalimu, siku atauma dhalimu vidole kwa majuto. Yani ni ishara hizi, unaona mtu akifanya jambo ambalo ni la kusikitisha na hawezi kurudisha, anauma vidole. Ah, ningejua, ningejua, nisingejua, nisingejua, lakini yamekwisha. Ya'addu dhalimu ala yadi yaqulu, anasema ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya laiti ningechukua njia aliyoifundisha Mtume, bora ningemfuata Mtume ningeokoka. Ya wailata, ole wangu, laitani lam attakhidh fulanan khalila, laitani nisingemfanya rafiki mtu fulani. Kwa nini unasema hayo? Anasema laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani wa kana ash-shaytanu lilinsani khadhula. Adallani, amenipoteza. Huku kupotea huku kote ni yeye, kazi hii ameifanya yeye. Ni wangapi tumepotezwa na marafiki zetu? Ni wasichana wangapi wamepotezwa na marafiki? Tena huko vyuoni na mashuleni kuna hatari, yaani hajasalimika hata kwenye vyuo vya Qur'an mtu, japokuwa ile nisba ya ufisadi inakuwa ndogo kuliko katika vile vyuo vingine tunavyovisikia. Nilienda ziara katika nchi fulani, tukaenda kutembelea chuo kikuu kimoja. Basi wale wanafunzi wa pale wanasema hapa kumuona mtoto wa kike na mtoto wa kiume wanaishi kama mume na mke hapa kwenye hizi mabweni haya ni kitu cha kawaida mno. Tena mtoto wetu wa Kiislamu anakaa na mtu ambaye tofauti na imani na dini na yeye ndo mke wake, akienda kule chuoni, yani anampikia, anamfulia, yani ana nyumba yake. Nywele zilinisimama za mwili mzima. Anasema hicho ni kitu cha kawaida sana mno, sikwambii katika vyuo vinginevyo. Hivi vitu vipo. Kwa hiyo wewe unajua mtoto wako ameenda kusoma, kumbe ni mwanamke wa mtu. Wewe unajua mtoto wako ameenda kutafuta elimu, akija apate kazi au fanyeje, akipata mimba anatoa, akipata ujauzito, mambo mengi yanatokea kwa sababu ya marafiki na watu wale unaosaubiana naye. Ni vitu wanasema hiyo ni vitu vya kawaida. Tena wewe ukishangaa, watu wanakushangaa wewe unatoka wapi wewe? Wewe hujui kama haya mambo hapa kila mtu ana mwanamke wake. Yaani wanaishi kama wanandoa. Ni kitu cha kawaida. Cha kuumiza zaidi itikadi na akida na dini na vitu kama, yani ni vitu vinavyoripua moyo ukivisikia wewe mzazi. Na kuna mengi ambayo mimi labda siyajui, wengine wanayajua, yanapatikana tu katika sehemu kama hizo, kazi, chuoni, vyuoni, vyuo vikuu, mashuleni, mashule ya bweni, boarding school. Marafiki unaopata kule watoto ni kitu kikubwa mno. Mara nyingine tufikirie sana, kweli elimu tunaitaka, kweli tunataka watoto wetu wasome chuo kikuu, kweli tunataka hivi hivi, lakini lazima kwanza tupige hesabu ya dini yake mtu kabla ya dunia yake. Nimesema hili jambo ni kubwa kuliko yote kwa sababu watoto wengi wanaharibikia katika mikono ya marafiki na mashoga. Allah subhanahu wa ta'ala atusalim salama na watoto wetu. Lakini leo ni angalau niongeze jambo moja, kwa sababu mchana ni mrefu kidogo.
Na adhana ya maghrib nadhani ni saa 12 bado dakika saa 1 kasorobo takriban. Tuongeze jambo moja ambalo linachangia ufisadi na uharibifu wa watoto wetu, tabia zao. Tusistrike katika jambo moja tu, tuongeze jambo la pili kwa leo. Jambo la pili ambalo linaharibu maadili ya watoto wetu ni suala la adhabu wanayopewa mtoto kutoka kwa wazazi. Namna ya wazazi, baba na mama, wanavyomtreat katika kumwadhibu, kumtia adabu mtoto, zile anwa'u min aladhab. Hili ni suala ambao walezi na wanachuoni wa ilmu ya ijtimaa, social education, yani wanakaribia wote kuagree juu ya neno moja kwamba miongoni mwa tatizo kubwa linalopotosha tabia na kufanya watoto wawe wabaya wa tabia ni kule kupigwa sana na kuadhibiwa sana na kupewa adhabu sana pale nyumbani na wazee. Ad-darbu was-sukhriya wat-tashhiri, yani pigo pale nyumbani. Kuna bakora kama 10 zimewekwa, huwa zinavunjika moja baada ya nyingine juu ya mgongo wa yule mtoto. Mara nyingine kwa makosa madogo, kwa vitu vidogo. Kama mzazi ukimwona anapompiga mtoto wake utafikiri amepandisha mashetani namna anavyokuwa anafanya vitu vya ajabu. Mtoto anapigwa huyo, ukiangalia mwili mzima umejaa alama. Wengine wanachomwa na moto. Umesikia kesi za watoto wanachomwa na moto. Mtoto kaiba shilingi 500 nyumbani au 200, anamfunga pamoja na makaratasi kwenye mikono, alafu anawasha yale makaratasi, mtoto anaungua mikono, anasema namtia adabu asiibe tena. Mtoto kafanya kitu chochote cha makosa nyumbani, anachukuliwa, anafungwa kichwa chini miguu juu. Yani pale kuna adhabu kuliko prison. Nyumbani pale ni jela. Sasa sio tu kupigwa, kuchapwa, sio tu hivyo, na kuna kutukanwa. Baba utakapomsikia anamtukana mtoto wake pale, matusi ambayo hujawahi kusikia we utasikia anatukanwa mtoto. Sio tu kutukanwa, na maneno sasa yale ya kejeli. Mwangalie huyu ng'ombe, liangalie hili dubu, liangalie vitu kama hivyo yani. Mbuzi wewe, mbwa wewe, yale maneno ya ovyo na majina. Hakuna jina pale nyumbani isipokuwa mtoto kishapewa katika majina mabaya. Yaani hakuna siku ambayo atasalimika. Akisalimika na fimbo na bakora, hasalimiki na matusi. Akisalimika na matusi, hatosalimika na sukhria zile za kumfanya kwamba si chochote si lolote, wewe bora hata nisingekuzaa, bora hata siku ya kuzaa wewe ungekufilia mbali, mtoto gani wewe? Yani hasalimiki kwa njia yoyote. Nasema watoto aina hii huwa inaathiri sana mwelekeo wa tabia zao. Hii kupigwa, kuadhibiwa, tena ashkalan wa alwanan min aladhab, hii hupelekea hali ya tabia zake zikawa mbaya, sulukiyan akhlaqiyan, huwa mbaya sana. Tena huyu anaweza akawa moja katika magaidi wakubwa, kwa sababu zile aina za sulubu alizozipata pale. Basi hata akija shule huyu, unaweza ukaona huyu mtoto labda kakosea, ni mtia adhabu. Kwa wewe mwalimu ulivyomtia adhabu, na huyu bwana hafanyi tena, hata dakika 5 azishi atafanya tena, kwa sababu ulivyompiga wewe na kumchapa wewe ni robo ya kile anachokipata kichapo kule nyumbani. Mimi si nilikuwa mwalimu wa shule, nimeona namna gani watoto walivyokuwa wameleleka katika jambo hili. Yaani unafika mpaka mwalimu unagonga ukuta kabisa, lakini Lakini ukiangalia mzazi ndo kakuletea wewe upate kumtengeza mtoto, kakuletea wewe umbadilishe, umsaidie. Lakini malezi ya kwanza yanaanzia nyumbani, tena yanaanzia mbali kule tulikozungumza kwamba intiqa wa ikhtiyaru zauja. Siku moja Umar ibn Khattab aliletewa kesi, baba kaja kumshtaki mwanawe kwa Khalifa Amiri al-Mu'minin, anamjua kwamba Umar ni mkali, mara anakata mtu kichwa. Akaja akamshtaki mwanawe, akamwambia mwanangu kanipiga. Baba kapigwa na mtoto. Haya hayajaanza leo, yapo kutokea zamani. Angalia sababu nini? Inna hadha waladi, huyu unayemwona hapa ni mwanangu. Innahu darabani, amenipiga huyu. Mtoto gani anampiga baba? Akamwita mtoto Umar, akamkemea, akamkaripia, akamweleza, akamweleza. Yule mtoto akasema, kweli nakiri nimefanya kosa, Amir al-Mu'minin, lakini nauliza swali. Una swali gani? Anasema, awalaisa lil abnai huquq? Ya Amir al-Mu'minin, sisi watoto kwani hatuna haki kwa wazazi wetu na sisi pia? Kama umenieleza kwamba haki ya baba nimfanyie hivi, nimfanyie hivi, nimfanyie hivi, na sisi watoto je, hatuna haki kwa wazee? Akamwambia bala, mna haki zenu. Akamwambia hebu niambie baadhi ya haki zetu sisi kwa wazee nini? Akamwambia miongoni mwa haki zenu watoto, baba an yantaqiya lahu umman, baba akutafutie mama bora, mama mzuri. Alafu anasema wa an yuhsina isma, baba akupe jina zuri ukishazaliwa. Wa an yuallimahu alkitab, kisha baba akulee akusomeshe hususan kitabu cha Qur'an. Ambia basi ya Amira almu'minin, huyu babangu huyu hajafanya moja katika matatu hayo, hata moja hajawahi kufanya. Mama yangu sio mama bora, alikuwa mwanamke wa mtu mmoja, alikuwa majusi anaabudia moto, baadaye akamchukua yeye akawa mkewe yeye, ndio mimi nimezaliwa. Alafu jina alonipa mimi kaniita Khumfusa ya Ju'lan, kwa Kiswahili tunaita Dudumavi, ndio jina lake huyu. Alafu hajanisomesha hata herufi moja katika kitabu, amenipa ng'ombe, kondoo na mbuzi, mimi kazi yangu ni kuchunga tu. Umar ibn Khattab akamwambia, ehe, unaona? Unaona? Wewe umekuja kumshtaki mwanao, lakini yeye amekushtaki zaidi. Yeye amekushtaki zaidi. Hujamchagulia mama, hujamchagulia hata jina, basi angalau mwite jina zuri. Unamwita lile dudu ambalo kazi yake ni kubiringisha vitu vichafu vichafu, ndio jina la mwanao kweli? Wewe hujaona jina isipokuwa hilo. Alafu msomeshi unampa tu kazi za kufanya, kazi yake kupiga makondoo na mbuzi. Sasa kakuona na wewe ni mmoja katika makondoo kakupiga. Sasa tuangalie pia na haki zao watoto. Sasa wazazi tunaanza sisi, tunawabovua sisi watoto, tunawaharibu sisi watoto, hatusemi na watoto wetu, hatuelekezi, hatuna sisi. Hata mtoto wako ukiona ametiwa adabu, cha ajabu wewe ndio unakasirika, unakaribia kupigana. Hakuna mtu asinipigie mtoto wangu mimi. Mtoto mwenyewe hana adabu. Wenzako akikusaidia kutengezea mtoto unakuja juu. Rahimallahu zaman, Mwenyezi Mungu azirehemu. Maanake hizi zama pia zina value. Mwenyezi Mungu azirehemu zama ambazo ulikuwa ukipita ukiwaona watu wazima kama hujawaamkia, ukirudi nyumbani utachapwa. Nini kosa langu? Mzee Abdallah umemwona na hujamsalimia. Siku ya pili ukimwona unamkimbilia Mzee Abdallah, shikamoo, japo hutoi salamu, kwa sababu unajua nimefanya kosa. Mzee fulani umemwona na mzigo hujampokea. Mungu azirehemu hizo zama, kwa sababu zishakufa. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna, hizo zama hizo. Leo watoto Hawakuamkii wala hawakusaidii wala hawataki kujua chochote kuhusu wewe. Zamani watu wanalelewa na wazee wa watu. Jirani, unalelewa mtoto wako na majirani. Tena huo ni tabu, kaambia mimi naondoka, mtoto wangu namwacha kwenu, ataishi pale salama salmini, utarudi utampata salama na yuko vizuri kabisa, akhlaqiyan, jasadiyan, psychologically yuko vizuri mtoto. Lakini leo kamwache mtoto kwa majirani wakulelewa au wakusaidia, mambo mengi utayakuta mabaya. Kwa hiyo turudini katika zile zama, na hatutorudi isipokuwa katika maadili. Kwa hiyo kuwapiga watoto sana sio solution. Kuna njia nyingi za kuweza kumrudi mtoto, sio kumuadhibu. Utafikiri mtoto yuko jela. Ikiendelea hivi anakuwa sugu katika mambo, anakuwa nunda kwa Kiswahili cha Kizanzibari. Yule mtoto anakuwa nunda, yaani ushapiga, na hata akipigwa kiasi gani, akikemewa kiasi gani, akitukanwa kiasi gani, vyovyote utakavyomfanya, huyo kishakuwa nunda tena, hasikii, hakuingii kitu pale. Sasa ushatengeza jambazi kubwa sana mtaani. Na aina ya watoto kama hawa ndio hawajali. Anaweza hata akamkaba dadake, anaweza hata akamfanyia vitu vya ajabu dada yake, ndugu zake, watu wake nyumbani. We unasikia kesi ngapi? Unasikia leo mtu baba amemharibu mtoto wake. Sasa we unaanza kufikiria kwani ilianza anza vipi? Lakini ukianza kufuatilia historia na mambo yalivyo, hii kitu ambacho hata kukisikia hutaki kukisikia, watu wanafanya na hakuna tatizo lolote anavyoona. Akina mama, wanawake wanadhalilishwa, vitu vingi vinatokea tu. Utaona imeanzia mbali kwamba mtu hajali kitu chochote, hakuna haya, hakuna kuona vibaya wala kusikia vibaya, ni sawa tu, wacha nifanye hivi. Vitu vinatokea mbali. Kwa hiyo pigo hili na adhabu hizi na yule mtoto kuja kuona kwamba kwa maneno, unajua ameshavunjwa dhamiri na maneno ya wazee. Unajua kila wakati ukiambia we nini wewe, wewe hivi wewe, wewe mjinga wewe, wewe bwege wewe hivi hivi, yule mtoto unamvunja personality yake mapema, anakuwa anaona haya kusimama mbele ya watu kuongea, yale maneno anaya recall kwamba mimi ni mtu mjinga tu, mimi ni dubu moja tu, mimi ni ng'ombe tu, mimi ni mtu sifai chochote. Baba mama ameshasema kule nyumbani kwamba sina faida yoyote mimi. Sasa mimi ni mtu gani? Yani umeshamuumiza. Anaona anaambiwa yote yale ni kweli. Yani umemharibu wewe mwenyewe mtoto wako. Hujampa support ya aina yoyote, hujampa courage, hujamuencourage kitu, wewe mnamvunja tu kwamba kitu chochote hakiwezi, hafanyi, hatojiweza, hatofaulu, hato ndio nyingi. Na hatimaye mtoto anakuwa hivyo. Usiwamezeshe watoto maneno, usiwatangulizie vitu. Hata kama umeambiwa, hata kama mtoto wako ni mlemavu, anamepata changamoto fulani, usimpe ile huruma ya kupita kiasi mpaka kuonyesha kwamba umuonyeshe kwamba yeye ni mtu wa kufeli feli anayetaka kusaidiwa tu. Kaa naye umuonyeshe kwamba wewe ni mtoto kama watoto wengine, na hili jambo ni jambo la mitihani, lakini wewe uko sawa na unaweza ukajitumikia, na wewe umekuwa mtu katika watu na unategemewa, unahitajika. Ndio maana wazungu wanasema disability is not inability, but inability is a disability. Yani ukiwa mlemavu haina maana kwamba huwezi kufanya kitu. Kuwa mlemavu haina maana kwamba huwezi kufanya kitu kwa sababu ya ulemavu wako, lakini kutoweza kufanya kitu ndio ulemavu. Naona imekuwa tofauti. Ni wangapi walikuwa walemavu lakini wamehifadhi Qur'an al-Karim? Sisi ambao hatuna ulemavu wowote hatujahifadhi hata juzu moja.
Wapo watu wana ulemavu na bado wanasoma Qur'an na wanahifadhi juzu 30. Sasa kuna ulemavu hapo? Kuna kasoro hapo? Huyu ni mtu kama mtu mwingine, ndiyo tumsaidie. Kama ndugu yetu hapa anafanya kazi kubwa, kwa sababu wapo vijana wengi hapa hawasikii hichi ninachozungumza, lakini ishara hii wanafahamu, na wao ni watu katika jamii tunawahitaji. Lakini sio umezaa mtoto amepata changamoto kidogo, unamfanya ile, yani care imekuwa zaidi ya lazim, mpaka yule mtoto anajiona kama yeye kama sio mtoto wa kusaidiwa saidiwa nini nini. Mwachie nguo saa nyingine ajitahidi avae mwenyewe, usimvishe. Ajitahidi, muonyeshe tu njia, atembee, usimshike mkono mara nyingine, ajitutumue, afanye vitu vingi kama hivyo, yani apate kujua kwamba na yeye ni sawa na yule ambaye ana miguu yake, ana mikono yake, ana macho yake, ana masikio yake. Unampa nguvu, unamjengea uwezo, courage ya kuweza na mimi naweza nikafanya, na wanafanya mambo mengi. Tufanye hivyo, tusiwapige, tusiwavunje personality zao watoto mapema wakajiona wao si chochote si lolote. Kipigo kama cha jela tuache katika majumba, kinawaharibu watoto kisaikolojia, wanaharibika akhlaqiyan, sulukiyan, na jambo hili linaweza likaleta mambo mawili mbali na tabia mbaya na chafu. Mambo mawili mengine yanaweza yakawa karibu na mtoto huyu: kucommit suicide, kujiua. Kwake yeye inakuwa ni furaha, ni rehema zaidi kuliko kuishi nyumba ile. Anaweza akajiua, akajitupa pahala popote, akajitundika, akajifanyia jambo lolote, lakini kuhakikisha anamaliza maisha ya tabu yale kwa njia hiyo. Ima kama ataona kwamba hii ni njia kwake yeye ni mbaya sana ya kujiua, anaweza akakimbia nyumba, usimwone tena maisha yake yote, ukawa tu unasema nilikuwa na mtoto lakini sijui sasa hivi yuko wapi. Na ipo mifano mingi, kuna watoto wameshaondoka majumbani bila ya kuaga mpaka leo miaka 30, 20 haonekani. Ukichunguliza reason behind ni namna alivyokuwa akilelewa pale nyumbani kwa aina ya malezi kama haya. Turudi, Mwenyezi Mungu inshallah atatufanyia wepesi na tuangalie asbab nyingine. Kesho tutaendelea safari hii, alhamdulillah tumepata kidogo nafasi, tutaitumia. Kesho tutaendelea na mada hii, ikiwa ni sababu ya ngapi kesho? Ya saba. Naam. Mbona unajua kuna kujibu ile kiujanja ujanja ile, lakini mara nyingi ya wajanja wajanja alafu wanapata. Anasema mwalimu aliingia darasani akauliza, ma hiya asimatu Hispania? Aliuliza kwa kia, ma hiya asimatu Hispania, yani ni ipi capital city ya Spain? Mwanafunzi akasema Madrid. Madrid maana yake sijui kwa Kiarabu. Mwalimu akamwambia asabt, correct, umepata. Madrid, yeye alipata, kumbe Madrid. Sasa yeye mwalimu akasema umepata. Ndio mnavyojibu nyie kijanja janja.